Gachagua ameungana na wakimbiaji na watoto walioshiriki katika mbio za kuchangisha pesa za matibabu ya moyo za hospitali ya Karen zilizoandaliwa kupitia wakfu wa Heart-to-Heart Foundation. Wakati huo huo, hospitali ya Karen imeadhimisha miaka 30 tangu kuanzisha kwa mpango huo ambao umesaidia familia nyingi zisizojiweza kumudu gharama ya upasuaji.
Ni katika hafla ya 30 tangu kuanzishwa kwa mbio hizi za uhamasisho za Heart to Heart. Wakfu huu ulianzishwa mwaka wa 1993 kwa lengo la kutokomeza magonjwa ya moyo kwa watoto chini ya umri wa miaka 18 pamoja na kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anakosa tiba kwa sababu ya umaskini. Matibabu ya ugonjwa wa moyo ni ya gharama kubwa, hali ambayo walazimu watu wengi kusafiri hadi nchi za nje kutafuta matibabu. Kulingana na Wizara ya Afya, zaidi ya watoto 200,000 walio chini ya umri wa miaka 18 wanakabiliwa na magonjwa ya moyo. Akizungumza katika hafla hiyo, Naibu Rais Rigathi Gachagua alipongeza shirika hilo akisema kuwa ni ishara ya huruma, ustahimilifu na matumaini kwa watoto na familia.
We recognize that hope has been restored to over 400 beneficiaries and their families. I therefore express my deepest gratitude to the Karen Hospital and the Heart-to-Heart Foundation for the utmost dedication to this noble cause of giving our children a second chance.
Gachagua ametoa wito kwa Wakenya kutoka tabaka mbalimbali ambao wanaweza kuchangia mipango hiyo kufanya hivyo ili kuwapa watoto nafasi ya kuishi.
I challenge the other hospitals and medical stakeholders to emulate this initiative, which in the long run will complement the government's effort of providing quality health care to our people.
Stella Kilonzo, Look Up TV.